As residents of Moneka Village, what problems did you experience in accessing healthcare services?
Yani adhabu niliyokapata kwa kweli, nilikaa muda mrefu sana bila kushiba tena mimba. Nikaona yani adhabu hii mimi. Na sikuzaa watoto wengi, nilizaa tu watoto wanne basi. Nikafunga tu na uzazi wenyewe, nikaona adhabu.
Yaani tunapata nani mateso sana. Tumetembea muda mrefu kutoka nyumbani hapa, nikatembea nikakaa sehemu nikashindwa, ndio nikajifungua mtoto wangu. Nimwangalia mtoto apumue, nikawaita watu wakaja kuangalia mtoto, bahati mbaya basi akaenda kuzika.
Wananchi wa kijiji hiki wamekuwa wakipata huduma za afya kwenye hospitali ya wilaya ya Newala ambayo ina umbali wa kilomita kati ya 4 mpaka 5 kutoka hapa tulipo. Lina umbali kwa sababu unalazimika kupanda mlima kubwa sana hapo kati, bado haujachongwa ule mlima, una corrugation nyingi, una mawe.
Hilo kwa kweli ilikuwa ni fedha.
Tell us about the role of Safari Radio in addressing accessibility of health services.
Ninaitwa Baraka Lazima Jamali, mwandaaji na mtangazaji wa kipindi cha Kusini na Maendeleo kinachodhaminiwa na Policy Forum na Kuruka Safari Radio, na haya ndiyo mafanikio ya kazi yangu. Karibu.
In 2021, Policy Forum engaged 5 community radio stations to broadcast 20 radio programs each from May to November of that year. The radio stations included Mashujaa FM, Safari Radio, Nuru FM, Kahama FM, and Dodoma FM, each broadcasting to several regions in Tanzania. The aim of engaging these community radios was to raise awareness and inform audiences on systematic policy issues and how they impact their communities. The broader goal being to see enhanced governance and accountable use of public resources. Reports from the engaged radio stations identified a number of stories showing how these programs triggered a sense of accountability among societies. One of those stories is that of Safari FM in Mtwara region.
Nilipata taarifa kuhusiana na changamoto ya miundombinu kutoka Moneka kwenda eneo la mjini.
Moneka chini. Kwa hiyo kwanza.
2018 tukaja tukafanya kipindi kimoja, 19 tukafanya kipindi kingine, na ile hamasa sasa, mwananchi mmoja akajitolea eneo la ujenzi huu wa zahanati.
Watu wengi kwa nature ya kwetu huwa wanapenda sana kusikiliza radio kuliko kuangalia hata television.
75 75 76, tuma ujumbe wako mfupi wa maandishi na sisi tutaupitia hapa studio.
Redio ilikuwa ni chachu kwa sisi kuanza kujitolea, kwa sababu maana sisi wenyewe si tulilala, hatukuwa na mwamko kwa tutafanya kitu fulani au jambo fulani hapa kijijini.
Kuimarika pengine kupatikana kwa zahanati unadhani kutaimarisha pia hata swala la afya kwa watoto? Policy Forum amenifanya niwe bora zaidi, kwa sababu kipindi hicho nakumbuka nilikuwa naandaa vipindi kwenye upande wa sera sikuwa nagusa kabisa, lakini baada ya Policy Forum kunipatia mafunzo nikawa najua kabisa kwamba hiki tunachokizungumza sera inasemaje, lakini pia sheria inasemaje kitu hicho, lakini pia kanuni zinasemaje kuhusiana na kitu hicho.
Okay, na mpenzi msikilizaji wa 89.3 Safari Radio.
Vile vipindi vilikuwa vinatugusa sisi wenyewe na maendeleo watu wa kusini. Kwa hiyo sisi kama sisi tulikuwa tunahamasika kupitia vile na kile kipindi. Wao kama wao ni wamekuwa kiungo kikubwa kati ya wananchi na serikali pia. Wamekuwa wanapokea sauti zetu, wanaziwasilisha. Kitu ambacho sisi binafsi isingekuwa kitu rahisi kutoka hapa kwenda kuziwasilisha hizo sauti.
How did the community take part in addressing the problem?
Siku waliotangaza pale tunataka kujitolea kusomba mchanga, mimi nilikuwa wa kwanza. Nilisomba pale ndoo 10 za mchanga siku hiyo. Wakati huo walitangaza kama tusombe mchanga ndoo 5 5, lakini mimi nilisomba ndoo 10 pale.
How did the government take part in addressing the problem?
Baada ya kuanza ujenzi, serikali nayo ilipata nafasi ya kuweza kushirikiana nao kwa kutoa kiasi kadhaa ili waendeleze hadi kufikia hapa walipofikia. Kwa hiyo napata furaha sana, wananchi wa mtaa wa Moneka wanafahamu maendeleo ni nini na wanajitolea kwa ajili ya manufaa yao wao wenyewe.
How will the newly constructed facility solve the problem?
Ana kilo 8.4. Hongera sana. Haya, asante.
Uwepo wa hii zahanati kwa kina mama sisi ni faraja. Kwanza mama sasa hivi amepata utulivu. Huduma ile kama hivi tulivyo jirani, tukiwa na watoto mara moja tunakuja, mtoto ana hali sasa, unaenda Unatibiwa, unarudi mara moja, sababu huendi sehemu ukachelewa, naenda muda mfupi unarudi, naendelea na kazi zingine.
Mimi mwenyewe peke yake nimewahi kuzaa, nikawa na watoto ambao wakufuatana, nilikuwa nashindwa kuwapandisha mlima kwenda kuwapima, nambeba mwingine hapa, nabeba begani, mwingine nitamweka wapi? Waamuzi, atajua Mungu bwana, atajua Mungu, uzito wa mtoto siujui, ana kilo ngapi sijui, mimi nakaa nao tu. Siku ya siku anaanza homa, tunabahatika baba anabeba mtoto na mimi nabeba kwako, naenda kule tunapimwa, mimi sijui sababu kuto kuhudhuria kliniki. Leo inapokuwepo kliniki iko jirani, nitajua uzito wa mwanangu kuanzia mwezi mmoja mpaka miaka 5.
Unaona wapenzi, ile ni kinga ya malaria ili wewe usipate nini? Ugonjwa wa malaria.
Nimefurahi kupata kituo cha afya kama vile, na hata wakiniambia kesho kesho kutwa niendelee kuzaa nipo tayari, maana kwa sababu sasa hivi usumbufu ule utakuwa hamna.
Mimi kama baba naamini ni nyakati nzuri ambazo sasa nitakuwa natumia muda wangu mwingi kwa ajili ya kuijenga familia kuliko kupita kutafuta huduma za afya, kwa sababu huduma za afya zipo karibu.
How will Policy Forum's initiatives be sustained?
Niwashukuru Policy Forum ambao wao pia wamenipa package nyingine kwa kushirikiana na Safari Radio, wamenipa package kubwa, na hiyo package mimi nimekuwa nikiitendea haki kwa sababu ninafanya uandishi wa habari kutoka ndani ya moyo wangu.
Kama mwenyekiti tumesaidiwa vizuri na tunafurahi kwa hivi sasa hivi tukiona leo huduma inapatikana kama mlivyoshuhudia wenyewe Police Forum na Radio Safari, wananchi wangu wanapata huduma ya kliniki hapa, lakini bado kuna huduma nyingine ambayo tunaitegemea wasaa wote na wakati wote tutaipata kupitia nyinyi Police Forum na Radio Safari watavyoenda kuichagiza serikali iweze kutuangalia tupate huduma tosha katika huduma za afya.
Huu mradi wananchi wote wanaotambua kama ni wa kwao, wameshiriki kwa nguvu zao, wameshiriki kwa rasilimali zao. Kwa hiyo wanauona mradi huu ni wa kwao. Kwa hiyo nina uhakika utakuwa endelevu na utatunzwa.
Tunajivunia kilichotokana na Radio Safari. Tumeletewa kituo cha afya. Ndio sasa hivi tunajidai sana na Radio Safari, sasa hivi ndio wadau wetu wakubwa.
Nitazaa watoto hawa wawili, isipokuwa mwakani, mwaka kesho kutwa nitaongeza mtoto mwingine, maana zahanati ipo karibu.
Policy Forum, making policies work for people in Tanzania.